Kukusisitiza kwamba yako mengi sana ambayo utayafurahia ukiwa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere. Yapo maporomoko ya maji ambayo yako zaidi ya 15 ndani ya hifadhi. Kwa hiyo utafurahia hayo maporomoko kuyatizama, kupiga nayo picha, kutembea tembea, kuogelea katika mabwawa ambayo yanatokana na maporomoko hayo. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna historia ya Chifu Mkwawa, historia adhimu kabisa hii. Itakusaidia sana wewe mzazi kama utampeleka kule, itakuwa msaada mzuri sana kwa mwanao katika masuala mazima ya historia.
Mm.
Lakini inawezekana ikawa si kwa ajili ya mtoto, we mwenyewe tu ni mtu ambaye umewahi kumpenda sana Chifu Mkwawa na
Ndio.
Ndio.
unatamani sana kumfahamu kwa undani zaidi.
Mm.
Kwa hiyo pana historia yake pale.
Ndio.
Lakini yako maua asili ambayo yana rangi za kila aina, lakini vile vile kuna manukato maridhawa ambayo yanatokana na maua hayo. Kwa hivyo ni wewe tu na kuchukua nafasi yako, kupanga muda wako pia kwenda Mpanga Kipengere. Kuna species zaidi ya 150 za ndege wakiwemo mbayuwayu wa bluu, lakini kizole, lakini kuna mwingine anaitwa bawa jekundu, mpasua mbegu wa Mpanga Kipengere, kuna tandawala, machaka na ndege mjane wa milimani. Unaweza ukaenda halafu ukashuhudia uzuri wa ndege hawa majira ya asubuhi na jioni pale wakati jua linazama.
Jioni. Ndio.
Sasa hiyo kama haitoshi, kuna miamba pia ambayo imejipanga kama njiti za viberiti au mchi wa sabuni na mingine ikitengeneza majabali makubwa mithili ya ghorofa. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere. Kama utaona huridhishwi na haya, yako mengine mengi ambayo sijayataja hapa na nitaendelea kukwambia kadiri muda unavyozidi kwenda. Na kama ishu ni malazi, usiwaze, kwa sababu kuna banda nzuri sana ambazo wewe utalala ukiwa na familia yako humo, lakini vile vile mtapika kwa sababu kuna majiko ya kisasa kabisa, vyombo vipo, kuna friji pia mle ndani.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukabeba bidhaa zako nyingi nyingi, hata zile ambazo zinaweza zikaharibika haraka, kwa sababu kuna friji ukahifadhi mle na zikatumika mpaka pale ambapo mtakuwa mmemaliza utalii wenu na sasa mnataka kurejea.
Ndio. Kahifadhi mle. Ndio.
Lakini
Naam.
Yes.
vile vile Jongo, kama hiyo haitoshi, unaruhusiwa kuingia na gari yako ile ndogo.
Mm. Gari yangu.
Yes.
Safi.
Miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi ni mizuri sana, kwa hiyo usihofu kuhusiana na hilo. Kama utakuwa unahitaji kupata nyama pori ili uchome katika siku zako za mapumziko mle ndani, utawasiliana na hifadhi mapema ili wakuandalie.
Mm.
Wao watawasiliana na watu ambao wana vibali vya kuinda, halafu utapata kuchoma nyama usiku.
Naam.
Pana namna nzuri pale, mnaota moto pale, kwa hiyo mnaweza mkaendelea pia na kuchoma
Broni.
Naam.
kuchoma choma nyama pale.
Kwenye hiyo.